Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Karibu na asante. Mimi naitwa John Justin John Alet, lakini kama ndo kwanza umepata fursa na sisi, tunapenda kukukumbusha tu fanya kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari, taarifa na matokeo yetu kila itwapo hii leo. Bwana, moja kati ya issue ambayo nimekuandalia siku hii ya leo inamhusisha mwanamuziki, lakini pia huyu ni CEO wa kituo cha TV na radio cha Wasafi. Hapa namzungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba ama Nasibu Abdul ukipenda ndo jina lake halisi. Bwana Diamond Platnumz amezidi kuziteka headline mpaka hii leo baada ya tukio ambalo limevuma. Ilikuwa ni kabla ya kwenda kwenye tukio ambalo lilikuwa linatambulika kwa jina la Treble Parade. Ilikuwa ni sherehe ambayo imeandaliwa na wananchi wa Jangwani, nikizungumzia timu ya Young African. Ilikuwa ni sehemu ya kusherehekea ushindi wao. Sasa Diamond Platnumz kabla ya kufika katika sherehe hiyo, kuna tukio ambalo liliweza kuzua gumzo. Diamond alikuwa akishuka kwenye gari kama ambavyo unaweza kushuhudia, lakini ni kama alikuwa akipepesuka hivi. Sasa tukio hili limehusianishwa na vitu vingi sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema Diamond Platnumz alikuwa amelewa, kuna wengine wamesema Diamond Platnumz siku hizi anatumia madawa ya kulevya, lakini zaidi kuna wengine wamesema kwamba inawezekana ni kiki za Diamond Platnumz. Unajua Diamond ni mtu ambaye ana vituko, na tofauti na Diamond tu tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakitengeneza matukio, lakini lengo ni kuteka attention ya watu, ni kutengeneza ile kutengeneza akili ya watu iweze kuwafuatilia. Sasa Diamond baada ya kufanya hicho kitu watu wengi wamereact. Sasa ili nalileta kwako siku ya leo, hebu fanya kutoa maoni, sehemu ya kutoa maoni tuweze kutazama kile ambacho nakifikiria kwa kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz. Lakini zaidi tumeona wasanii kama vile Marioo, lakini pia Rayvanny waweza kuperform katika stage ambayo ilikuwa ni sherehe ya wananchi wa Jangwani, ikizungumzia Young African katika sherehe za kusherehekea ushindi wao. Lakini Diamond Platnumz amekuja kutengeneza picha tofauti tofauti, na nikapata picha ya kwamba kumbe kuna combination nzuri sana kati ya mpira na mziki. Kuna kitu ambacho mimi ninakiamini mpaka hivi sasa. Naamini kwamba kuna baadhi ya watu walienda Jangwani siku hiyo kwa ajili tu ya kumtazama Diamond Platnumz na hawakuwa mashabiki wa Yanga. Lakini kwa kile ambacho ninakitazama, tukumbuke Diamond Platnumz alikuwa Simba kipindi fulani, alikuwa akiperform kwenye majukwaa ya Simba. The same applies ama vile vile kwa mwanamuziki Marioo. Sasa ninachokiamini ni kwamba kuna watu wanaweza wakaama Simba wakaja Yanga kwa sababu Diamond Platnumz yuko Yanga. Hiki ni kitu ambacho mimi ninakiamini. Kwa upande wako imekaa vipi? Utatoa maoni sehemu ya kutoa maoni. Lakini zaidi tunaona kwamba Diamond anazidi kujitengenezea mianya, na kwa ambavyo nimekuwa nikitazama labda mwenendo wa Diamond Platnumz anakuelekea, kuna kitu kikubwa kitakuja mbele. Kwa sababu tumeona ni mtu ambaye aliweka nguvu kubwa sana katika swala zima la media, lakini tunaona sasa anazidi kufungua njia zake na kujirudisha katika swala zima la muziki. Bwana, issue kubwa ambayo nilikuletea siku ya leo ni hii hapo. Nikusihi tu kama utakuwa na chochote cha kuzungumza na sisi, toa maoni yako kupitia sehemu ya kutoa maoni, lakini zaidi katika mitandao yetu ya kijamii unaweza pia kutoa maoni. Mimi naitwa John Justin John Alet, nikusihi tu endelea kutufuatilia. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini zaidi endelea kutufuatilia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.